Huyu bosi amechelewa.
Fundi, bado uko?
Ah, madam. Bado niko. Mzee amesema anakuja saa ngapi kwani?
Anakuja kidogo tu.
Oh, sawa sawa.
Mungoje.
Ah, asante.
Ah, sawa.
Ah.
Haya.
Arsenal wameamua wanachukua kikombe raundi.
Ah, fundi kwani huendi?
Azina ngoja bosi anakuja.
Oh.
Na ngoja tu lazima ni kuna emergency huko na aliniambia leo ndiye ananiletea ananipatia kitu. Ama alikuachia pesa.
Okay. Hajaniachia pesa yoyote.
Acha nimngoje tu, sina haraka.
Ni sawa kama huna haraka pia haina shida.
Oh, sawa sawa madam.
Eh. Haya.
Mimi na watch tu ball hapa pole pole.
Ni sawa. Wewe enjoy.
Nione vile Arsenal wanachukua kikombe. Arteta Manuara Teta.
Fundi, hey, too bad.
Eh?
Mzee amesema ametravel hayuko na pia usiku inaingia. Si itabidi tu uende urudi next time.
Sasa hizo ni gani madam? Sasa tu baadaje na huko mko na deni yangu tu baadaje.
Of course tuko na deni yako na mimi sina deni, ni mzee ndio ako na deni yako. Amesema hayuko ametravel.
Sasa si nyumba niliwapakia wote na bwana yako. Sasa tu bad inaingia na wapi na mshahara yangu?
Nani alikuita kazi? Ni mimi ama ni mzee?
Nilifanya munilipe na tu bad.
Ah.
Nilifanya munilipe na tu bad.
Fundi, hebu ni acha kunipigia kelele.
Si aliniambia.
Usiku inaingia, hebu toka uende.
Sasa nitoke niende wapi na nimefungiwa huko ghetto? Si heri nilale hapa nimngoje ba.
Unataka kulala wapi? Na nani? Bwana yangu hayuko na mimi ni mwanamke, unataka kulala na mimi kwa nyumba?
Kwani hata ukue mimi sijasema we ni mwanaume, we ni mwanamke.
Eh?
Nikingoja pesa yangu iko wapi?
Sasa utalala wapi?
Mimi hiyo michezo sipendangi.
Ndio nakuuliza utalala wapi? Eh?
Hizo michezo mimi sipendangi.
Sasa bwana yangu hayuko mwenye alikuomba kazi, mwenye alikuweka kazi eh?
Aliniambia sijakataa madam, lakini aliniambia nikujie pesa.
Eh.
Wacha ningoje hiyo pesa. Mimi nikienda naenda kulala wapi? Na mko na deni yangu.
Mimi sijui, mimi sijui.
Mko na deni yangu alafu uanze story ya vitu bado.
Kwani 700 italipa nyumba?
Wacha kuniletea mdomo.
700 italipa nyumba?
Nitaongea na landlord nilipe kidogo ataniwachia nyumba.
Huwezi lala hapa.
Nani amesema nalala? Mimi nataka pesa yangu.
Si umesema mzee kama hayuko unalala hapa.
Bwana unaleta story ya kulala.
Si umesema mzee kama yuko unalala hapa. Sasa nakuuliza unataka kulala wapi?
Okay, bwana unaleta story ya kulala. Mimi naongelea pesa yangu.
Aya, mzee hayuko, taka uende utarudi next time.
Call wa basi bado bwana. Mwambie akutumie pesa bwana.
Hayuko, ametravel.
Hizo ukora ziko hapo mi. Kama analala hapo bedroom unanipima ati ameenda. Mi hizo ukora najuanga.
Si uingie uangalie basi kama ako kwa bedroom. Na bedroom yangu pia huna authority ya kuingia.
Sasa uko na pesa yangu mimi niende nisafa huko nilale nje na niko na familia na mimi na mko na nyumba hapa. Acha kuniletea hiyo mdomo yako madam bwana.
Huwezi lala hapa. Na unajua ukilala hapa hiyo ni police case.
Kama mnajua polisi kesi gani? Polisi kesi na mko na pesa yangu.
Eh, ni police case.
Polisi kesi na mko na pesa yangu.
Mimi hata nitakuwekelea unataka kunirape.
Mimi hata nikilala hapa I don't know, I don't want. Na kurepo wapi? Na kurepo wapi? Mimi ni women rep.
Hebu toka uende.
Mimi ni women rep.
Toka uende, mimi sitaki kujua hata kama wewe ni MCA, hata kama wewe ni nini.
Acha kuniletea mdomo. Na kurepo mimi ni women rep. Acha kuniletea mdomo bwana.
Eh? Hata kama wewe ni MP, I don't care.
That is fallacy.
Hebu toka.
Somebody works for you.
Ah ah, toka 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 nje.
Somebody works for you and you bring stories that it is too bad.
Ulifanyia nani kazi, mimi ama bwana yangu?
Mimi sipendangi hiyo ujinga. Nikishataka mshahara yangu mnaleta kisongo zingine za too bad.
Nani alikuomba kazi? Nani alikuomba kazi?
That is fallacy.
Ni mimi ama bwana yangu?
Hiyo ni ufala usiniletee bwana. Mimi nalala hapa mpaka bwana yako kuja nilipe pesa yangu ama niende na TV.
Hebu toka nje. Sasa utalala hapa one week.
One week kwani ameenda wapi? Kwani ameenda kazi kwa nini? Mbona mnaandika mnaita fundi na mna nyinyi si wadosi basi? Mliniita kama nyinyi si wadosi.
Mbona wewe ulikuja kufanya kazi hapa?
Si ununue rangi upake peke yako kama huwezi lipa fundi.
Mbona wewe ulikuja kufanya kazi hapa? Si ungeenda kufanyia wadosi?
Wacha kuniletea mdomo. Uchumi ni mbaya kwa kila mtu.
Eh? Si ungeenda kufanyia wadosi? Mbona ulikuja kufanya hapa kwa maskini?
Unakuja hapa ati sasa unadhani ati mimi nataka kulala na wewe. Mimi nalala na wewe ya nini? Mimi niko na bibi.
Toka nje.
I have a wife at home to marry tonight.
Nakwambia utoke nje. Mimi pia ni hata mimi unajua vizuri niko na bwana. Mimi sikutaki.
Don't bring me that kind of nonsense bwana.
Sikutaki.
Usinione ati mimi nimeparara hivi ama I went to school. I'm education bwana. I went to school.
So at your education.
Wacha kuniletea mdomo bwana.
Hata hujui vizuri. Si useme lugha yenye umezoea. Ati your education.
Nimezoea gani? Uko na lugha yako?
Your education hiyo sasa ndio kusema nini?
Wacha kuniletea mdomo mimi. Unanizunguza juzi nimekuja hapa mkaniambia nikuje tena.
Hebu toka nje.
Sasa hii mara siku ya tatu nimekuja hapa kwenu.
Leo ni tarehe ngapi? Nilikwambia ukuje 10.
Wacha kuniletea mdomo.
Leo ni tarehe ngapi? 10 imefika.
Sasa tena nimefika nilale nje.
Ama wewe pia uko na kiherehere.
Nilale nje. Nilale nje na mko na pesa yangu.
Mimi sijui unaenda kulala wapi.
My money sleeps here. I must sleep here. I sleep with my money.
Ah, nice, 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 nice.
Don't bring me your head bwana. I'm so headed than you madam. Umesikia? Mimi hata shule mali nimefika na masomo hata bwanako hawezi.
Na bwanangu hawezi na umekuja hapa kudai 700.
Hizo pesa za bahati bahati, hizi kazi za bahati bahati mnapata za county za bahati bahati juu ndugu yake alikuwa kwa county.
Na bwanangu ametravel ameenda kazi. Ati bahati bahati.
Wacha kuniletea mdomo.
Bahati bahati na wewe umekuja hapa kupaka rangi unadai 700.
That you will not hamuta nini hiyo pesa.
Toka uenda.
Hauta nini hiyo pesa.
Hatutafanya nini? Mi uzuri umeondoka kwa nyumba yangu, sina shida.
Unanona na pesa yangu na mimi nakufa njaa naenda kulala wapi kwa mtaro?
Ni shauri yako, kwani mimi nilikuita kazi ama bwanangu?
I'm going to sleep outside because of you.
That is not my problem.
That is insane.
Hmm?
That is insane.
And so, hebu toka nje uende.
You are a propagandist. Wenda huko.
Si bwanangu mlipatana huko nje?
Acha kuniongelesha.
Kwenda huko. Ghasia.